Mnashindwa hata kubisha hodi.
Odio ya nini? Tutekebisha sisi hapa ya nini? Hivi wewe ungeweza? Wewe ungeweza? Na kuuliza wewe ungeweza?
Kuweza nini?
Wewe ile dawa sisi tumeenda kupuliza kule, kimekuja jitu ambaye alieleweki, sijawahi kuliona dunia hii, labda dunia saba ndo utamkuta kiumbe kama hicho. Wewe kuweza?
Sikia. Maji ukiyavulia nguo, shati uyaoge.
Sasa sisi hapa tumekimbia uchi. Tumekimbia uchi. Hatuwezi kuoga maji kama yale. Wewe kuweza?
Mwamvita, nikuulize kitu. Ina maana wewe masharti yako mwingine huyo mganga alikupa masharti ya kwenda kumkuta kumtolea jitu juu kumfanya, yaani ulikuta kabisa msama vile vile kama tulivyokuta sisi.
Wewe leo palikuwa pa kuniuliza mimi swali.
Ah, sawa. Uliniambia sijui la kifua jitu nani? Mimi sikujua kama ndo atakuna kutana na tu. Yaani ana mikucha mirefu mirefu sijui uko. Wewe ndo kabisa wewe ndugu yangu
We baba, naomba ondokeni katika hii nyumba. Endeleeni na umaskini wenu. Kazi kwenu.
Hivi wewe unajielewa lakini unachosema?
Ondokeni.
Unajielewa unachosema?
Najielewa ndio.
Tuondoke si tuondoke wapi? Sasa si huko tumekimbia huyo huyo. Tumekuja kwako hapa na hatutoki, tunakaa hapa hapa.
Naomba ondokeni. Umaskini wenu pelekeni huko, sio hapa.
Mume wangu, twende. Haya mambo tuyawezi. Huyu ana hatari. Inawezekana
Wewe huyu hapa alimpa kiumbe laini laini. Hawakumtolea kiumbe kama kile.
Kiumbe laini laini. Yaani nyinyi katika hii dunia nyinyi ndo ajabu sana.
Kivipi?
Naomba ondokeni katika hii nyumba, mtaniletea mikosi. Kwani hamuelewi?
Mpaka hapo shoga yangu na mikosi. Sio kwa jitulile. Ah.
Maskini hata nguo zenyewe hazieleweki.
Sogeza pale maji.
Jamani, hata kunisaidia mnisaidii jamani, eh? Au kwa sababu umeshanipa pesa? Sio hivyo.
Msaidie kushusha maji.
Bora hata wewe dada mkarimu. Hivi wewe bosi, kila kwanza kwa kwanza tutamalizana hivi. Bosi ana hivi bosi, umeniagiza dumu tatu nimeleta. Saa hizi unanipondea eti kwa sababu ya buku yako hii. Basi sitaleta tena maji kwa sababu wewe bosi unadharau sana.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Naomba ondoka.
Basi haina shida.
Eh? Na nyinyi niwasaidieni nini?
Nikimleta mama huyu, maana alikuja kwangu jana jioni akaniambia nimsindikize kwako, kwa muda ulikuwa ushaondoka, nikaamua nimlete sasa hivi. Kaniambia nakufahamu.
Ananifahamu kivipi?
Kaniambia wewe mtoto wake.
Mtoto wake?
Eh.
Mimi mbona simfahamu huyu mama? Mimi mama yangu ashafariki tangia kitambo. Hapa nilipo sina mama, nipo mpweke.
Mwamvita, ina maana leo mimi unijui?
Sio sikujui, sikufahamu. Hivi kwa ulivyo wewe unaweza ukanizaa mtoto kama mimi? Jiangalie kwanza humu kwenye kioo.
Mimi wa kuniongelea maneno hayo Mwamvita wewe? Sawa, mimi leo sonanikana sio mama yako, lakini tambua ukijua mama yako amefariki wakati wewe uko mdogo. Mavi, mkojo, nguo hauna, haujala, mimi ndo ninayejua napata wapi chakula, napata wapi sabuni, nikakufulia wewe nguo zako. Kwa vile leo unanikana mimi sio mama yako, mimi naondoka, ila kwa lolote linalotaka kukukuta usinitafute, na mimi sina mtoto kama wewe.
Haliwezi likanikuta lolote. Humo ndani kuna tiles. Utavoingia mama kama wewe, magaga amekukoma namna hiyo, si utapasua ndani humo?
Kwa sababu wewe unashindwa ushirikiano. Unashindwa hata kunipa nafasi kusema mama twende ndani tukaongelee. Unanidhalilisha mbele ya watu, angalia watu jinsi walivyojaa. Yaani wewe
Hebu ondoka.
Mimi naondoka, sina jinsi. Kaa mama kwenye tailizi yako.
Imekuwaje? Mimi naamini huyu mama sio kichaa mpaka ametoka huko anakutafuta wewe mtoto wake.
Hii. We, koma. Naomba ondokeni.
Unakosa hata huruma kidogo.
Njia nyeupe.
Ametoka mbali anamtafuta mtoto wake. Leo unakuja kumfukuza kama hivyo mama yako kweli?
Kwani hamnielewi au?
Tumia ubinadamu hata kidogo, kuwa na huruma tafadhali. Muone huruma alikotoka ni mbali.
Na wewe twende, tunafukuzwa, twende tuondoke.
Sawa, ataenda kuishi kwangu, baki na nyumba yako.
Chapa!
Ah, tajiri. Ah, kama kawaida hapo. Wale ulikuwa kwa bindashi pale. Kumbe hadi wewe bindashi wako yupo.
Wewe naomba usiniharibie siku. Umenielewa?
Sasa achana nayo. Eh, vipi? Kesho nitapata mishe maana niko vibaya. Kijana wako niko ovyo sana.
Leo, kesho Sina mishe yoyote, labda kesho kutwa.
Sasa mimi tena nitaishije? Maana hii hapo ile nimekopa hii hapa. Kwa nikasema yeye kwa nende kwanza kwa tajiri hapo. Basi niokoe hata kidogo ili kesho kutwa tumalize full. Au unaonaje?
Naomba nyanyuka, ondoka.
Ah, sio mbaya. Ila angalia yule mama yako. Sio vile ulivyomfukuza vile sio vizuri. Mama yako ujue. Mimi nakwambia,
Kaa, tambua mimi sina mama.
mimi nakwambia ila utakuja kunikumbuka. Ah, poa basi hiyo kesho kutwa ipo kweli, umeelewa?
Mke wangu, lete maji. Lete maji.
Kwani mume wangu vipi?
Tulia. Tulia mke wangu, tulia.
Kwani umekutana na nini huko?
Mke wangu tulia. Nitakuhadisia. Tuko na chini, nikapumzika.
Ehe, mwenyekiti.
Hapo tumekuona mwenyekiti. Tumekuona.
Habari mwenyekiti.
Salama vipi hali?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Asalamu alaykum mwenyekiti.
Ah, za nyumbani huko.
Wa alaykum salam.
Ah, ujue wote wewe mwenyekiti unaitwa na hai.
Tusogea hapo kwanza juu.
Ah. Ndio hapa nanitosha hapa hapa.
Maana jua hilo.
Hii unaitwa na hai. Hii ilikuwa ya kuja kwako. Huu mguu unaoona wa kwako, hizi buti zote hizi.
Kwa wema, mara mabuti mabuti.
Ah, hamna, kwa wema tu.
Kwa wema.
Kwa sababu tukija pale tunataka fursa yako wewe.
Kawaida.
Sisi hivi tunataka tuende polini, so unajua umesema polini kwa ukitukuta bila kuomba wewe ruhusa, tunaweza tukachukuliwa hatua fulani.
Mwataka kwenda polini leo?
Eh. Sasa hivi tunaongea hapa, yani tukitoka wenzetu tumewaacha geto hapo, tukitoka tuende.
Mnazima masikio yenu kidogo, nikuelekezeni au nikwambieni kitu kilichotokea.
Eh. Ndio.
Jana nilikuwa natoka shambani kwenda kuangalia kanga zangu, kipindi narudi kuna kitu nilikutana nacho cha ajabu sana.
Mhm. Mm.
Japo sijabahatika kukiona usoni, lakini iko kitu nahisi kama futi 9 kwenda juu, alafu kikawa na nguruma.
Ndio. Mm.
Mimi mwenyekiti na mwenyekiti wangu viatu nilitupa, mapanga nilitupa, mandengu langu kapemba kufika nyumbani. Laiti kama ingekuwa mmeniona, msingesema leo mnaenda polini.
Mm.
Polini kukufaeni, msiende leo, muende kesho.
Mm.
Mvute subira kidogo.
Ah, mwenyekiti.
Wananchi wangu, ndugu zanguni, Hiyo itakuwa vigumu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Kwa kweli hapo itakuwa vigumu kwa sababu show yenyewe inabidi tulifanye leo leo, kesho tufanye mambo mengine.
Mnisikilize.
Nyumbani pale sielewi mboga, kwa hiyo mimi ukiniambia nisiende leo polini hapo itakuwa kwa kweli haiwezekani.
Vigumu sana.
Utatusamehe kwa hilo mwenyekiti.
Mbona majani tu yapo kwa leo jamani, kama kila siku mnakula Kwa majani hayatosha.
Shida sio majani, shida unga.
Jamani, safari ni njema. Muende salama.
Ah, family life.
Si polini.
Amuka kwanza.
Uje taratibu basi tunashtuana.
Na Yaani hapa sisi tumeakanyaga, tumeyatimba. Yaani ukisikia tumeyatimba, tumeyakanyaga ndo tilipui. Sasa mimi ninachokuomba mke wangu wewe, Mwamvita kule ametufukuza, hataki kusikia hata hoja, maana sisi ndo tulimtegemea kwamba yeye atakuwa msaada wetu, lakini hataki. Sasa twende kwenye mizimu tukapate msaada. Maana masharti yale mwenyewe umeyasikia kule kwamba inabidi tusikosee masharti. Sasa masharti yale tumeyavunja. Haya, tukiyavunja masharti kinazaliwa nini? Inawezekana sisi wenyewe tukapotea duniani hapa tusionekane tena. Tuende kule.
Hadi naogopa.
Hata mimi naogopa. Haja kubwa inakuja inarudi, naogopa kweli hapa. Nafaa kuvumilia tu ila twende hivyo.
Sawa, kwa hiyo tunafanya lini zoezi la kwenda huko?
Yaani hapa mke wangu hapa inabidi tuende leo. Leo inabidi tuende. Ila naogopa balaa, sijui itakuwaje huko. Yaani mavi yanakuja nagonga, yanarudi, yanakuja, yana
Au kama vipi naenda peke yako basi.
We. Mambo ndio usiseme kabisa ya kwenda peke yangu wote.
Basi sawa.
Wewe utajiri wote ungepata ungeniambia wako peke yako. Twende.
Sawa, tusipoteze muda. Acha tuende.
Hayo ndio toka sahau, twende.
Kwa tunaenda kuyapunguza, tunaenda kuyaongeza, Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Kwa hiyo twende.
Hapa twende.
Zombi wa kijiji.